Commando, twende paralizala, twende para de choque, twende para comando, twende, twende, twende para comando, twende, twende, twende para comando, twende para comando, twende paralizala, twende para de choque, twende para comando, twende paralizala, twende para comando, twende paralizala, twende para comando, twende, twende, twende para comando, twende, twende, twende para comando, twende.
Kaubaga wazi viongozi wa Unité Spéciale. Labda tungetaka tujue malengo ya kuwashimika ilikuwa ni yapi,
Kwa hiyo tunashukuru, neno la kwanza tunashukuru presida wetu wa nchi Fatshi Béton, presida wetu wa nchi. Neno la kwanza tunamshukuru kwa kutuleta hapa barabarani wala kupambana juu ya nchi yetu. Hilo neno la kwanza tumemshukuru sana, nasi tuko imara kwa kupambana juu ya nchi yetu. Shabaha ya kuja shimika uongozi wa Unité Spéciale, tumeona nchi yetu gisi inavyotembea haitembei kwa usalama mzuri, maana adui angali mwingi mu nchi yetu. Ndio maana tumeshimika wengine wa viongozi tusaidiane kupambana na huyu adui mwenye kwa nchi yetu.
na labda tungetaka tujue kwa sasa Unité Spéciale ina malengo gani hasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Unité Spéciale ni base des opérations. Malengo ya Unité Spéciale ni kupambana juu ya nchi yetu kila mahali popote, sio Uvira wala Mwenga wala Bukavu tu, ni nchi nzima.
Leo mmechagua kufanya gwaride hapa maeneo ya Kasenga, na ambapo raia wengi wameshuhudia kwamba hapa maeneo ya masomo ya Katolika ndipo wizi wengi unafanyika majira ya usiku, na ni hapo ambapo mheshimiwa ambaye Namtaga amepewa wadhifa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo labda mbinu gani hasa ambazo mtazifanya kuhakikisha kwamba hali ya usalama ambayo inaendelea kujiri hapa iweze kukomeshwa?
Sisi kama umeona tumejenga hivi hii kamati, tunapenda tukomeshe hii risasi inayolielea ndani ya mji wa Uvira, na hivi karibuni mtaona gisi itaanza tumika makazi ili tuone risasi ya Uvira iende kutulia. Ndio maana tumechagua Oserans na Ade Meloge na wengine ili tutembelee hii malengo ya masasi kupigwa pigwa ndani ya mwingine, tutafute amani mwingine yetu kwanza.
Kamanda Ngoma Nzito, wewe ndio kiongozi wa Unité Spéciale na inakuwa ikishamiri zaidi. Tungependelea kujua kwa sasa inapatikana katika jimbo ngapi ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Unité Spéciale ni ya nchi nzima, haina ya jimbo ya Sud Kivu hapana, ya Nord Kivu hapana. Kwa maana hapa usoni najua kuna kosi ambazo tulizosukuma za Unité Spéciale kuingia Minembwe, zende atake kwanza Minembwe, na hivi tunataka simamisha wengine waingie Minembwe kusaidia wenzetu wenye kuwa Minembwe, maana hatutakomea hapa kupambana. Wakati adui anakimbia, tunarudi tunaangalia wengine mwende vazi fulani kwenye adui. Tuko napenda Minembwe tuiangushe, hata na parti za Mwenga kule adui amejidunadunda ili tumpige kule. Hatuna bajimboni Sud Kivu.
Mutapigana namna gani wakati mumeambiwa mwende Runingu, mubaki Runingu, mutapigana vipi kamanda?
Kurudi Runingu haiyakuwa suluhisho, kwa maana siasa ni muhimu. Tungali msiasa, Runingu haiyakuwa suluhisho, kwa maana tuko tunaona Runingu na Luvungi ni karibu tu, na Runingu ni base ndio kwenye base yetu itakuwa, ila hawaya tufukuzia, hawaya tufukuza bado, na hawezi wakatufukuza kwa maana sisi tumejitoa kama vile watoto wa nchi.
Ndio mheshimiwa, Uvira kunakuwa na majenero wengi ambao wanajiita hivyo, lakini leo tumeshuhudia kwamba ukiwa unamtawaza Mheshimiwa Omar Namtaga kama vile kamanda ambaye yuko chini yako, Meshaki kama vile Adi Milog na sekretari ambaye atahusika na mipango. Kwa hiyo tungetaka ama wa diaspora wangetaka wajue Unité Spéciale ina wajenerali wangapi ambao wanajulikana ambao wana majina katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Okay, kwa hiyo tunawashukuru. Ndiyo maana mliona kama tulipatia wamoja makomisio na wengine hatukuwapatia makomisio. Siku nyingine tutapatia wengine makomisio wenyewe hawakukua, maana soda kwa kina afisa. Wale wanaoonekana wakati mapambano yanaonekana wanaanza wale, na wale wengine mtawaona na Tawaona wote.
Ujumbe kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ujumbe kwa wananchi wote kwanza, ujumbe kwa wananchi wajisantiri kama watapata amani, ijapo tuko polepole na siasa iko mingi, tuko tunatembea msiasa. Ndio maana mliona tulitoka Luvungi tukaingia Runingu, tuko tunatembelea msiasa olea kupambana na government yetu, na tuko nyuma yao, hatuwezi kupambana na government yetu. Mambo makuu ya kwa president wetu ni kuwaeleza eti sisi tuko nyuma ya gouvernement yetu.
Tunakushukuru.
Komando, twende para Lizala, twende para Deshoke, twende para Komando, twende, twende, twende para Komando, twende, twende, twende para Komando, twende para Komando, twende para Lizala, twende para Deshoke, twende para Komando, twende para Lizala, twende para Komando, twende para Lizala, twende para Komando, twende, twende, twende para Komando, twende, twende, twende para Komando, twende, twende, twende para Komando.
Shtuka. Garde. Contrôlez. Extract. Contrôlez. À droite, nyema. À droite, nyema. Ndo. Gardez-vous. À droite, nyema. Contrôlez, contrôlez, contrôlez. Garde. Ndio kiongozi. Askari ni mkaba, ndo chakula ya askari. Najua mnajua vile. Shtuka! Ona uongozi wote umekaribia hapa kwenye hii uwanja na ina kazi tafanya. Najua mnajua vile. Askari! Mnajua vile. Maana hii ni unité spéciale inayokusanyika hapa na ina malengo yake. Najua mnajua vile uongozi. Hamjui kama tumekusanyika kuna malengo? Aroji. Maana wakati uongozi umekusanyika kuna malengo yake. Na unité spéciale nyinyi wote mnaijua, haina ubaguzi. Unité spéciale maanake ni mkusanyiko wa uongozi wote wa kila kabila. Hatuchagui kabila mu unité spéciale. Sisi unité spéciale hatuna coordination. Sisi ni unité spéciale base des opérations. Najua mnajua vile nyote. Shabaha yetu kwenye kunalia risasi na kupigania nchi yetu. Na siku ya leo tunakuja kuwaonesha uongozi wa unité spéciale. Askari kwa ahot kwa. Sasa kama myakula hamwezi maliza hata siku mbili bila kula. Najua kama vile wajeshi wanakuwaka na morali. Morale inaisha. Jeshi ataweza anzia asubuhi mpaka saa 11 iko nakimbia. Kwanza hapa kuko fasi nzuri. Ila nyinyi mlishachoka na bado hamjatembea. Tungali tutaanza kuchaka saa ingine. Ndio vile?
Ndio.
Na tukimaliza tutakunywa nini? Mbinguni tutakunywa nini? Mbinguni ndio kwenye tutaenda kunywa. Wala hapa chini ya juu.
Hapa hapa.
Askari! Sawa! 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 Muko stand by kupigania nchi yetu.
Ndio.
Najua hakuna mwenye kuwa regevu. Huko mgonjwa kati yenu?
Hapana.
Sisi wote tuko stand by.
Komala kabisa mzee wetu.
Kwa Kwa hiyo najua kama mlikuwa bado hamjajua uongozi wowote, ila mlikuwa mnajua kama kiongozi wa unité spéciale ni Delphin Kalembe Ngoma Nzito tu. Kwa leo mtaona wengine. Askari! Mtawafurahia zaidi.
Ndio.
Soki moto azwi betela nini? Soki moto azwi betela ye? Okay. Ndio vile gisi mambo itatembea. Kwa siku ya leo kuna mambo ambayo tuliyoyanena na kuyasema na tukahakikisha. Merci. Na tulihakikisha kusema nini? Kiongozi akiwa kiongozi mbele ya umati wa watu na wajeshi, inafaa kuheshimisha uongozi wako, wala kuheshimisha uongozi. Jinsi mnavyoona wa viongozi. Neno la kwanza ni kuambia hao mnaowaona hawa, wale mnaowaona ni wa viongozi, na hawa nao wangali wanakomala ili washikilie uongozi. Kwa saa hizi mimi Delphin ndio kiongozi wa unité spéciale. Najua mnajua vile. Kwa hiyo tunataka représenter wengine, ijapokuwa wengine wakufika, lakini afisa kwa mkijeshi. Najua mnajua vile. Afisa kwa mkijeshi. Bakikuta muko watano, operation inafika vile operation inakuwa engagée. Hauwezi chunga wengine na operation itafika. Na sisi ni majeshi na tena ni maakida wenye kujua kazi. Kwa saa hizi observance wa unité spéciale.